Watu wale wameathirika zaidi, wanaguzwa zaidi na mambo kuhusu ufisadi ni wafanyikazi. So Francis Atwoli alikuwa na haki, yuko katika haki yake kikatiba, na kama mwakilishi wa wafanyikazi nchini Kenya na kimataifa, kusema na kutoa hisia zake kwa jambo ya mambo ya urais ya 2022. Na nafikiri jambo Atwoli alikuwa anasema ni kwamba mfisadi hawezi kuwa rais 2022, na tukitumia sheria hawezi kuwa kwenye ballot. Hii tabia ya kwamba ukitofautiana na mtu ama ukiwa criticized na mtu kwa mambo ya maadili na mambo ya ufisadi, jibu lako ni kwamba huyu ni mganga. Ameita rais wetu wa wananchi, Rais Raila Amolo Odinga, kwamba yeye ni mganga na yeye ni mchawi. Nimesikiza kwa makini sana matamshi ya ndugu Atwoli kule Mombasa na nikairudia mara tatu. Hakuna mahali alisema ameenda kwa mganga ama anaomba kwa mchawi ama anaomba kwa mtu yule yote. Alisema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, na sisi tunajua Mwenyezi Mungu ni moja. Kama yeye Mwenyezi Mungu anasikiza kweli, huyu mtu mmoja huyu mfisadi hawezi kuwa kwenye ballot 2022. Kwa hivyo koma kabisa. Ikiwa kila kitu wewe jibu yako itakuwa kwamba huyu ni mganga, ujue kwamba mtu kama Atwoli na Raila Amolo Odinga ni watu wa kuheshimika sana. Ya pili, Atwoli ni kiongozi na mtu mwenye kusikizwa zaidi na watu wa Western. Wakati unakuja unataja kuita Atwoli kama mtu anayeshauri ama kupata ushauri kutoka kwa waganga, not only are you disrespecting the 70% of Christians wale wako katika nchi hii, because in short kile umesema Atwoli tamshi yake ni ee Mwenyezi Mungu. Wewe unaenda kanisani na mabegi ya milioni na milioni, ukienda pale unasema kwamba you are investing in heaven. Kumbe privately wewe unajua kwamba huyu Mungu unaomba na huyu Mungu wetu ni mganga. So I am hoping that the 70% of Christians to whom this one person anaendanga kanisa every week, please note that this person thinks that our God is a muganga. Ya mwisho, kwa dada yangu mmoja aliyezungumza baada ya tamshi ya ndugu Atwoli, mimi ningependa kukushauri hivi na sitataja jina lako. Mimi nina heshima zaidi kwako. This preoccupation na mambo ya kiuno saa zote, tafadhali koma. Ndugu Atwoli is the age of your father. Yule mtu ako na haki kuzungumuza kwa kiuno ya Atwoli ni bibi yake, ama labda kama in another age yule aliyokuzaa wangepatana na Atwoli angekuwa baba yako. Huyo ndio anaweza kuzungumzia mambo ya kiuno cha Atwoli. Kwa hivyo mambo cha kiuno, get your head off the gutter. Mambo yote haiwezi kuanzia na kuishia kiuno. Tafadhali dada yangu, asanteni.
We were present in Lamu when the COTU Secretary General, Francis Atwoli, boldly said that the deputy president will not be on the ballot. But we must understand in what context Atwoli said that. It was in the context of the debate around corruption. Every speaker in that meeting talked about corruption. And when Atwoli stands up and says that so and so will not be on the ballot, it was in the context of the debate around corruption. And we all know that if Chapter 6 of the Constitution of this country on leadership and integrity was to be implemented, all these corrupt individuals or all those individuals who've been mentioned in corrupt cases should not be allowed to vie. So Honorable Atwoli is within his right to make those utterances that he made. And we must also understand that Honorable Atwoli is not just any other person. He is a leader of millions of workers in this country. And we know the history of labor movement in the world, that the labor movement has been the movement that has brought independence, the movement that has brought change in several countries in the world. So when Atwoli says that We do not want corrupt individuals to lead this country. He is within his right. And in fact, I would want to ask Atwoli, as the leader of the labor movement in this country, to take the next step of organizing the citizen arrest of all those individuals who are mentioned in corruption or are perceived to be corrupt. Because we cannot fight corruption in this country by trying to protect corrupt individuals. The president of this country has clearly said that it is time for us to fight corruption. But one side of his government is busy negating the message of the president. So Atwoli, in company of members of parliament, in company of the governor of Mombasa, and several other trade unions, he made it very clearly that the deputy president and any other leader who will be mentioned in corruption should not be on the ballot. That is there in our constitution. So we are asking even EACC, this time round, make sure chapter 6 of the constitution is implemented to the letter. Now, when I talk about the utterances of Tangatanga team yesterday in Kakamega, we all know that in the murder of Honorable Muchai, the suspects were arrested, some of them confessed, and in their confession, no one has indicated that Atwoli was involved in the murder. So if that team wants to link Atwoli to the murder of Muchai, we are asking them, take the next step and arrest Atwoli, if you are saying he has been involved in the murder. And in any case, it is very sad that the Tangatanga team made those statements in Kakamega, where people are still asking for answers on who are the killers of Jacob Juma. We want to know who killed Jacob Juma. That should have been their focus. They should tell Luhyas in Kakamega, in Bungoma, in Busia, in Vihiga, Trans Nzoia, we want to know who are the killers of Jacob Juma. Before you even talk about Atwoli, tell us who killed Jacob Juma. Because no one has been arrested, nothing has been done about Jacob Juma. And some of those people who are talking, we know they know who killed Jacob Juma. We want to be told and leave our mzee alone. Atwoli is a respected mzee in Luhyaland. He is a leader of councils, of elders across the region. And when he talks, when he talks, the entire region has spoken. So if you go back to his backyard using people who have no history and they want to challenge a man full of wisdom like Atwoli, we are telling you that your days are numbered. And some of the MPs who are talking against Atwoli, they talk against Atwoli, but in the evening they are with Atwoli. We are asking you, desist. And if you want to look for votes in Western, the last person you will talk against is Francis Atwoli.